Tunafahamu jana kamati ya nidhamu TFF ilitangaza kutompunguzia adhabu Haji Sunday Manara. Kikubwa tu walitoa ile faini ya milioni 20 na kufanya iwe milioni 10. Sasa Manara ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram huku akiwa anamuaga binti yake. Alhamdulillah, back to school baby girl. Alfajiri leo nilimsindikiza binti yangu mkubwa kurejea Istanbul, Uturuki, ambako anaendelea na masomo yake ya shahada ya kwanza nchini humo akiwa katika mwaka wake wa pili wa masomo. Kwangu hilo ndilo la muhimu kupita haya mengine mapito, hususan yanayojiri kila usiku mkubwa. Watoto wa maskini mtaji wao mkuu ni elimu, ndicho kitu tulichoamrishwa kuwekeza kwao. Ukiwekeza katika eneo hilo, kinachobaki ni kumuomba Mungu tu. Kiuhalisia, maisha ya wanetu yanategemea uwekezaji wa kielimu tulioufanya kwao. Ni faradhi kusomeshwa wanao kwa imani ya dini yoyote ile, and we have no choice. Yes, yaliyotangazwa jana na wafalme juu yangu ni sehemu ya changamoto zetu za kidunia na niliyatarajia pasi na shaka. Ndugu zangu, jamaa na marafiki na wananchi wenzangu, msifadhaike hata tone na hizi hukumu dhidi yangu. Haki haijawahi kushindwa milele. Is the matter of time. Tuendelee kuwa na subira kwa Mungu, Mungu aliye mkuu anayetujua sote waja wake na tunayotenda kwa dhahiri na kwa siri. Once again, goodbye Amida Haji Manara, nakupenda sana mwanangu, ubarikiwe katika kuisaka kwako elimu. Ni maneno ya Haji Sunday Manara hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Pasco Mwakioma.